Kwa majina mimi naitwa Zakaria, Red Army Movement for Matiang'i, Chairman Nairobi. So leo nataka nizungumze mambo mbili tatu hapa. Mambo hii direct ya kwanza inaenda kwa president wetu Ruto. Mimi nataka nimuulize Mr. Ruto. Kumbuka sisi ndio vijana wenye walikuwa mstari wa mbele kukupigia debe wakati wa ulikuwa unatafuta kura mwaka wa 2022. Tulikuwa na matumaini kubwa na matumaini tele ya kwamba utaweza saidia hii nchi ya Kenya. Lakini mahali saa hii imefika, ni vile Mswahili anasema majuto ni mjukuu huja nini baadaye. Ndio maana nimesema yale ulituambia umeenda kinyume kabisa. Sijui ulibadilisha pastor, sijui ulibadilisha nani. So mambo yako imebadilika saa hii. So mimi nataka nikuulize Mr. President, ni nini ilienda mbaya ama ulibadilisha kanisa yenye ulikuwa unaenda wakati huo, wakati ulikuwa unauliza kura? Kwa sababu zile vitu zote ulikuwa umetuambia, mimi nilisema kweli Mungu wa Mwenyezi Mungu ametuma mtu mwenye atakuja kuokoa hii Kenya, lakini umeenda kinyume na yale mambo ulioambia Wakenya wakati ulikuwa unatafuta kura. Mr. President, nataka nikuambie hivi, nataka nikuombe ujiite mkutano wewe mwenyewe uone mahali ulikosea. Kama ni kanisa ulibadilisha, urudi ile kanisa ulikuwa unaenda wakati ulikuwa unatafuta kura wakati wa 2022. Kwa sababu naamini yule pastor mwenye alikuwa anakuombea wakati huo, wakati ulikuwa unakuja kutafuta kura, alikuwa pastor wa ukweli, kwa sababu ulikuwa unaomba kura kama pastor mwenye amehitimu kabisa, pastor mwenye tulikuwa tunaona anatupeleka mbele, nchi yetu itaenda Kanaani ile ya ukweli. Tangu upate kura, wakati ulikuwa unaswear pale kule nini stadium, ulisema upatiwe siku 100 tu peke yake utajaribu kubadilisha maisha. Mr. President, kumbuka mahali ulianguka. Kumbuka mahali uliacha vijana wa bodaboda. Kumbuka mahali uliacha wamama wa mboga. Kumbuka mahali uliacha mahasara wale ambao hawajiwezi. Kumbuka mahali uliacha wamama wale wako na biashara ndogo ndogo. Naona saa hii unatembea na watu wenye wamejiweza, kina mama Ida Odinga ndio mama mboga unapatia kiti aongoze Kenya hii. Nikitoka hapo, Mr. President, kuna mambo yale ni lazima uyafanye kwa wananchi. Kitu ya kwanza, kuna zile vitu ziko basic need kwa binadamu yeyote kama education. Mimi naona wakati ulichukua kura watoto walikuwa shuleni, lakini saa hii watoto wako nyumbani kwa sababu ya uongozi ambao hujaweka mikakati kikamilifu uweze kutekeleza yale mambo yanastahili kwa sekta ya elimu ili watoto wetu wasome bila shida. Wakati ulichukua uongozi, kuna kadi ilikuwa imebuniwa na President Uhuru Kenyatta, ilikuwa inasema linda mama. Mama alikuwa anajivunia, anaenda hospitali, anajifungua akiamini ya kwamba ako na linda mama kadi yenye itamsimamia wakati anaenda kuzaa. Saa hii vile tunaongea hivi, hiyo sijui ilienda wapi. Mr. President, ulikuja na nia mzuri sana, ukasema unataka kutupatia universal health coverage, whereby umekuja na saa sijui zingine sijui inaitwa na nini. Ni nini shida iko wapi uweze kuweka watu ambao wako na nia njema kwa Wakenya waweze kuimplement so that hizo vitu yenye ulikuwa na idea isaidie wananchi. Saa hii angalia, juzi tumeona minister mwenye tunategemea atuweze kutulinda kwa idara ya afya anaitwa Duale. Pesa zimepotea kule 11 billion, na sijasikia ukiongelea hiyo. Na yeye akakuja kwa TV akazungumza vizuri, anasema hizo pesa ni kidogo, ni kidogo, aache na hizo pesa ni za wananchi wa Kenya, watukufu wa Kenya. Mimi nataka nikwambie Mr. President, kuna mtu ambaye anacheza wa Kenya. Kuna mtu anacheza wa Kenya. Kama wewe ndio unacheza wa Kenya, ujitokeze useme mimi ndio nawacheza, kwa sababu tumeona ukiendelea hivyo, ile wimbo tuko nayo ya kusema one term, naona itakuwa ya ukweli.
Kwa sababu Wakenya wataenda wapige kura wakiwa na uchungu sana ya kusema Ruto must go. Na mimi nimeona vikundi mingi, especially wenye wako hapa Jeevanjee, wakiongozwa na mimi mmoja wao, nimeona tutaanza kuchanga pesa kidogo kidogo tukununulie ng'ombe wewe uende kuchunga Sugoi, kwa sababu siku yako imefika. Kwa sababu tutakununulia ng'ombe at least inatoa maziwa hata vikombe mbili, iye inakutosha uende kuchunga huko Sugoi, uangalie viongozi vile vile wataongozwa na yule mtu mwenye anajua. Kwa hivyo Mr. President, hiyo ni onyo mimi nakuambia kutoka hapa hii mikao yetu hapa ya Jeevanjee, mahali Wakenya wanakusanyika kutoa maoni yao. Mr. President, tilia maanani uweze kufuruta socks juu, uweze kufanyia wananchi kazi. Kwa wale maminista wafanyi kazi, uko na hiyo idhini ya wananchi, wapeleke nyumbani. Mtu kama Duale sio mtu ambaye anastahili kusimamia bwana idara kama ya afya, ila ambayo inachunga maisha ya Wakenya, kwa sababu that man is a joker. Kwa sababu hata kulingana vile anaongea, anaongea akiwa yaani anataka kujifanya kama yeye ndio president Kenya hii. Mr. President, wacha kucheza na maisha ya Wakenya, wacha kucheza na maisha ya Wakenya. Wewe weka mikakati kabambe ile ya kuhakikisha Wakenya wanachungwa kulingana na sheria ya Kenya, ili uweze kuwafanyia kazi Wakenya wajihisi kwamba wako na president mwenye anawafanyia kazi. Lakini hapa imekuwa ni vipindi. Na president, wacha nikuambie, kuna kitu ambayo inakulet down wewe ni president. Kitu kama nyota, sio wewe unastahili kuzunguza nyota. Uko na maminista wako. Unastahili kuwa kule ofisini ukikusanya maoni mahali Kenya imeenda mbaya. Wewe nimeona saa hii unazunguka unasema nyota oh nini, na nyota wa Kenya wanajua. Na uzuri wewe president ni mtu mzuri sana. Kuna siku ulituambia Wakenya waliisha Kenya. Saa hii ndio nataka nikuhakikishie Wakenya wajinga wameisha Kenya. Kwa sababu kila kitu lazima wameandika chini na watasaisha mtihani kulingana vile wameona. Maneno ya kuzunguza nyota achana nayo Mr. President. Hiyo achia kina wale maminista wenye umechagua. Wewe kuwa mbele kutetea Wakenya, uhakikishe Wakenya wanapata ile huduma ambayo inastahili. Kutoka hapa Jeevanjee kama Red Army, mimi nasema hivi. Wewe tumeona signal yenye tutakuonyesha ni ya kwenda Sugoi. Tuweze kuchagua kiongozi mwenye ako na nia njema ya kusaidia Wakenya. Mtu kama Fred Okengo Matiang'i is a man to watch this time round because yeye ni mtu amefanya kazi ambayo inaonekana. Sio mtu ambaye atasatishwa na mtu yeyote. Inaonekana wewe kuna watu wanakutisha kidogo, unaregeza kidogo. Mtu kama Fred Matiang'i sio mtu wa kutishwa. Kwa hivyo Wakenya, mimi nawaomba, kwa sababu President Ruto wetu mwenye tulichagua ameshindwa kazi, wacha tupatie Matiang'i aweze kutukomboa hii Kenya. Kwa kuomba kwangu mimi nimewaomba, asanteni sana.